Jackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea hapa, amekusanya yale yote yaliyo ada anaporuhusiwa. Kama mgonjwa ni mzima watalipa, lakini kama amefariki. Kwanza ni lile la kusisitiza tu kwamba serikali inakwenda kutenga fedha na kufanya mpango mfuko maalum wa kugharamia matibabu na vipimo muhimu vya maradhi au vya kibingwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Hilo tunakwenda kulifanya, na hasa magonjwa yatakayowekewa fedha ni magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, sukari, magonjwa ya mifupa na mishipa ya fahamu. Haya maradhi haya yanachukua pesa nyingi sana. Watu wetu wa kawaida huku hawana uwezo. Tukihakikisha mtu hana uwezo, haya maradhi yatalipiwa kikamilifu na serikali. Lakini jambo jingine ni kwamba tutakuja na mfumo ambao utahakikisha ndugu wa marehemu wanalipa gharama za matibabu kabla na baada ya mgonjwa, aidha ametibiwa au amefariki. Kabla kutakuwa na mfumo walipe baada anaporuhusiwa. Kama mgonjwa ni mzima watalipa, lakini kama amefariki watalipa. Lakini ni marufuku, na hili nalisema Mbeya kwa sababu kuna hospitali nyingi sana kubwa, marufuku kuzuia miili ya waliotangulia mbele ya haki kwa sababu jamaa zake hawajalipa. Katika hilo la afya, serikali itajumuisha huduma za afya ya uzazi katika kitita cha huduma muhimu, na kwa maana hiyo mfuko wa bima ya afya utakwenda kufanya kazi yake. Na niwaombe wale ambao hawana uwezo kabisa ndio wataingia kundi hili, lakini wenye uwezo tunaozaa kwa raha zetu kwa kujipangilia na kuwa na bashasha watoto wetu, hao watatuchangia. Kwa wakulima, nataka niwaambie tunaelekea 2030. Ajenda ya serikali kuelekea huko ni kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa 10% kutoka 4.6% iliyoko sasa hivi, ikue kwa 10%. Na ndio maana tunachukua hatua zote hizi za kutoa ruzuku, kuweka vituo vya zana za kilimo na mambo mengine tele, maafisa ugani, kupima udongo na mambo mengine mengi, kujenga maghala na mengine, na kutafuta masoko ya bei kubwa kwa mazao yetu. Hiyo kazi tutaendelea nayo mpaka tuhakikishe inafika 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% kila mwaka kuanzia.